Siku moja moja ukipata nafasi tukumbukane, nitalipa boda boda, chana na mwendo kasi, usijibane bane. Ewe binti maringo, sijui unanisikia, penzi lako nicheze bingo, niwe nikajivunia. Ah, mwenzako bado nko singo, penzi limenichachia. Ah, uwe pingo niwe shingo, na wewe abiria, nafsi unainyong'onyeza, na hisi la moyo chamio, nifanye chipsi chombeza, japo nionje onje mwenzio, penzi linanilegeza. Ah, ah. Kubwa Basenge. Hello, good morning. Good morning, guys. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. For real, you have been big part of me. Yani mmekuwa mkinisupport sana sana sana. And I don't have anything to say except thank you. Yeah. Asanteni sana guys. It's not by my ujanja eti mimi ni mkali sana, eti sijui na record kitu chenye ni interesting sana. No, it's just because of God's grace plus your support guys. Nawapenda sana. Keep subscribing to my YouTube channel, keep sharing my videos, keep doing everything that you can tufike 10K subscribers. Yeah. Now we are at 9.77K subscribers. Ai, oh my god. Hata sijui niwaambie aje. Je, hiyo story acheni niwaambie nyimbo ya MBOSSO inaimbwa. Kamusi namaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zinazopata finya filmia, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, nwe mlevi niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi cha kukuibia dia, pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa, pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Tululu. Nilifeli sekondari kwenda gachuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, oh, nikukande kama tari mwilini uwe nguo, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, niwe mlevi niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia, pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito naishiwa pawa. Ah, walai MBOSSO, MBOSSO. Ah, MBOSSO is a king, yeah. Alafu kuna hii ngoma to kwanza tuko kilomita 6, funga mkanda bado hatujafika, huku njiani kuna vita, subira itahitajika, shida mitihani, binadamu tumeumbiwa, na mapenzi ni burudani, toka enzi tuliambiwa, meleta furaha kipindi cha mashaka, moyo ulipa kuamka, umeutakasa, sababu sina sababu, nikiulizwa nimependa nini, sina jawabu. Niwe wako boda boda, boda boda boda, popote tutatembea, boda boda, utolipia fea, boda boda boda, foleni hutongojea, boda boda boda. Ase takukamatia chini kwa kamatia juu, achana na huko kwa Billnass.
So Mbosso bana, eh? Alafu kuna hii mapenzi yakianzia tena, kazi kubwa ni commented, shakutana na dem Magome, kaja kumwaga, tukaja kumwaga na Mikocheni, ikanipita gini na gini na gini na gini, kuna nilicho hakuna nilicho gain zaidi ya pain. Ah, nimeiweka rehani roho yangu mimi, penzi ni mtihani kila siku mimi. They told me love is work of magic. Like this. Oh, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu wa sikio akikung'ata usikii la yoyote. Oh, kio, nenda waulize wenzio, ni mdudu wa sikio akikung'ata usikii la yoyote. So guys, thank you. Thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Leo nimesikia kuambia cause the rate at which my YouTube channel is growing is very alarming. Yeah. Like very pleasing. Yeah. Yeah. Unacheza na kuongeza almost 100 subscribers per day. That's great. That's magic. In fact, that's impressive. That's very impressive. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Leo nataka tuongelee kuhusu Mbosso. Mbosso nyimbo zake zenye zimevunja rekodi. Nyimbo za Mbosso zenye zimevunja rekodi na show zake zenye zilijaa sana kabisa in his history. Yeah. So kama huja subscribe, my name is Boss Mtoto. My real name is Samson or Eric Musyoka Kitongo. My WhatsApp number in case you want to communicate with me is 0111535444. 0111535444. If you have not watched the last two videos zenye nimekuwa nikishoot, kuna ile ya Diamond na nyimbo zake kali, Zuchu na nyimbo zake kali. In recap tulisema Zuchu amevunja rekodi na nyimbo ya Sukari, Kwikwi, Fire, na nyingi sana, Hujanizidi, Honey, yeah. Diamond amevunja rekodi na nyimbo nyingi sana, Sikomi, The One, Katam, yeah, Fit BN, yeah. So leo tunataka tuongelee Mbosso. So Mbosso hatutaongea sana kuhusu yeye, but nyimbo zake zinaongea tayari. Kuna collaborations zenye zimeenda sana, kuna hiyo Looking for Love, kuna hiyo Boda yake na Billnass, kuna ile ingine ile ya siku moja moja kipata Sonona yake na huyo kijana wa Mombasa, sijui anajitaje huyo. Kuna Power Power, alafu kuna Viola, eh? Jamani ya Viola. Alafu kuna adhana imeadhiniwa, mwadhini anaita, kumepambazuka alfajiri. Sasa kuna hiyo pia, kuna nyimbo ni nyingi ushakuta. Asumani, Asumani mwanangu sana. Sasa ushakuta. So hizo ndo nyimbo za Mbosso zenye zimetrend sana. Kuna ile kako fine, kila nikikata kwenye line, tilalila shwine kakini meniwe. Haya, kuna hiyo, kuna so tuachane na hizo ngoma. Kuna show pia zenye zimejaa sana. So show zenye zimejaa sana, kuna show yenye ilivunja rekodi ya Mbosso ni ile alipiga show Mombasa. It was it na Mombasa or Kilifi last year December. Hiyo show ilijaa mpaka ikabidi amepanda kwa stage through a boat. Amepitia kwa boat hivi akaenda akapanda kwa stage. Juu kumejaa. Ah, those people do love Mbosso. Watu wa Mombasa, shout out to you. Mbosso, Mbosso, Mbosso tafadhali. Mbosso nimekuita mara ngapi? Ah, mazewe ni kibabe, ni kiboko. Kwa sababu hiyo show ulijaza. Ah, hii video hata imfikie Mbosso. Mbosso ni kiboko bana. Ah, wow. Kiboko yao. Yeah, so kuna hiyo, kuna show zake za Tanzania zenye zinajaa kibeba bonge la dada. Dada. Dada, dada. Bonge la dada. Dada. Dada, dada. Yeah. So Mbosso ni hizo ngoma zake ni nyingi zenye zimetrend. Go look at his YouTube channel and just scrutinize and access. Yeah, uniambie, unicommentie hapo chini according to you ni ngoma gani ya Mbosso yenye unadhani ili trend sana, ama ni ngoma gani za Mbosso zenye unadhani zilisumbua sana na bado zitasumbua kwa industry ya muziki akiwa Wasafi na before atoke Wasafi. Yeah. Natoka kwangu kwetu Kibiti, naisaka Dar es Salaam, naenda tafuta riziki, niwafunze baba na mama, zikiunga na haba na haba, ndo kilo inatosha.
Chunga miguu kuvaa raba mwana zisizo kutosha. Anayesema riziki mafungu saba anakupotosha. Riziki mafungu mawili kupata au kukosa. Alosema baba, heshima ya mama, heshima ya baba futirisha. Dunia ni taa mbovu mwana, usijeifatisha. Vingine vinakaba, lazima unywe maji kupitisha. Umia upate kovu mwana, maumivu yatakwisha. Hata mate kinywani ya uchungu na yameza kwa tabu jamaa. Maisha yangu mazinga umbwe ya maajabu sana. Oh mama, shida, oh shida, shida zitaisha lini eh? So MBOSSO is a true testimony, yeah. And when I see this artist, okay, personally, I got this kind of trend. Like I do look at the history of an artist, you know, no? Yeah, I just look at an artist, his background and how he started his music career, how he started his YouTube channel, how everything is doing, yeah. And I feel motivated and I feel myself one day will be great, yeah. Nikijiangalia tu naona how different am I from those? How can't what makes me not to achieve what they have achieved? And I find myself with no reason as to why I can't achieve. That's why unaona nang'ang'ana. I'm trying my all best. I'm trying to balance my sleep, my work hour, my working hours to record a video. At least I hit the watch hours. Hivyo pole pole tu, recording, posting, recording, posting. Unajua shida ni kupost, shida kubwa tu ni kupost. We just post. Huwezi jua ni ipi itaenda viral. Yeah. So guys, nawashukuru sana for subscribing to my YouTube channel. If you want to communicate to me, pia links za my social media, my other social media ziko hapo kwa description. Nashukuru kwa kuangalia video zangu. Huko chini pia hii share, subscribe and let's meet in the next video. Itakuwa ni kuhusu Rayvanny. Yeah. Goodbye guys. Yeah. Nawapenda sana and inshallah let's meet in the next video. May God fulfill whatever you want in your life and may He give you a cool and blessed week. Kwaherini guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto, yeah. So welcome guys to my YouTube channel. I'm very happy guys. I'm very, very happy, very, very proud of you guys. Yeah, you have been a great support to me. Mmekuwa mkinipiga jeki from here, from since day one up to now. Yeah. Nawashukuru sana, nawapenda sana. Yeah, bado niko kazi, as you can see, bado niko na uniform. Yeah. Thank you for 10K subscribers. Ooh. Guys, 10K subscribers. Tumefika 10K subscribers. Thank you guys. Nawapenda sana. Aki, I don't know what to pay you. Sijui niwalipe nini. Yani guys, you have been so, so loving. I don't know. To whoever is sharing my videos, to whoever is watching my videos, to whoever is subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana and be blessed. Yeah. 10K subscribers is not easy. Yani watu 10K wote wamekufollow YouTube. That's not easy. Yeah, nawapenda sana. So before we continue to the next video that I was to record, nataka leo tu, first of all I tell you who I am. Yeah. Niwaambie a short story because mmenifurahisha mkanifikisha 10K subscribers. So today I just want to tell you who I am, my name, my real names, and what are my plans, and yeah, anything that may happen or might happen. So my name is Eric Musyoka Kitongu. My nickname is Boss Mtoto. My social media handles, I always use at BadBoyChaliwaKwale, at BadBoyChaliwaKwale, because I just want the name Chali wa Kwale to be mine official. Yeah. So if you hear about Chali wa Kwale, it's me. Yeah. My TikTok account iko na 113K plus followers. My YouTube channel iko na 10K plus subscribers. I need to be verified now. Yeah.
Because I'm unique. Personally, I can say that I'm unique, yeah. What I can tell you guys is I was born in a humble family. Yeah, my mom, nimekuwa like nimelelewa na my mom only. That's why you see myself nang'ang'ana sana. I'm using a lot of strength to trend, to like natumia nguvu nyingi sana kufanya video zangu ziende. Then sometimes I don't sleep, just wanting to succeed in life. I promised myself good life before 27 years. Before nifikishe 27 years old, I promised myself that I should be somewhere I can help my mom. Because for real, I need to help my mom. My mom is struggling. I'm jobless. Okay, I'm not jobless, but the job I'm getting, the money I'm getting from my job, I need to pay rent, I need to go to do my own things. Sometimes I have to sacrifice my own part to make my mom happy, yeah, to go and visit her. So I see the reason as to why I should work hard in life, yeah. I got some siblings who also depend on me. So in whatever way I should first of all work hard. Then the other follows. Yeah, sometimes I just assume that luxuries are some earthly things. Nazi assume tu, yani like kama ziko ziko. Siku tukipata pesa we'll enjoy until infinity. Yeah, I assume girls are there, but I just want to focus first of all and create the base. Yani nikuwe penye nataka. That's when nime struggle mpaka nimefika 10K subscribers. Nimesomea Mbegani Primary School, hapo ndo nimemalizia class 8, but hata shule zenye nimesomea ni Mwananyamala Primary School, iko huko Kikoneni huko Mwananyamala huko. Pia nimesomea Likoni Primary School, iko hapo Mombasa, but penye nimemalizia class 8 ni Ni Mbegani Primary School, iko huko Kwale County, huko mbele ya Tiribia. I got 389 marks in KCPE. I got 389 marks in KCPE. I also got, I went to Kwale High School. Nilienda Kwale High School. Huko ndo niliitwa. Na hapo pia I tried my best, although peer pressure ilinisumbua kidogo, but I got a B minus and finally qualified to do Bachelor in Accounting and Finance in Zetech University. Nilisomea Zetech University personally, Thika Road campus, yeah. Huko nilipata second class honor lower, yeah. But hiyo si shida, as far as umefika university all is well, yeah. Bado sijashika certificate yangu because bado nadaiwa school fees huko, kuna school fees kiasi inafaa kulipwa, but I know I'll manage to pay by myself, yeah. That's why kutoka hapo nilikaa miaka 4 Ruiru, then nika resume back to Coast huko kwenye nimekuwa nimelelewa, yeah. I came nikapata my aunt huko Diani Ukunda, and then I can connect na kazi ya security. At least I get some things, some my own money I save and do my own things, yeah. I thank her so much, yeah. She's big part of my life, yeah. Amenisaidia sana, at least siku hizi naweza jifanyia, naweza jilipia rent, mama akapumzika pumzika kidogo, yeah. I hope all will be well, yeah. Thank you for those who have been contacting me, for those who have been helping me to contribute. Wamekonicontributia ninunue kamera, bado haijatosha. Naona watu wakituma pesa. I told you my number, my WhatsApp number, my M-Pesa number, my SMS number, my call number ni moja tu. 0111535444, 0111535444. That's my M-Pesa number, my everything number, yeah. You want to communicate with me, you want to share content with me, you want to anything, do anything with me, you want to advise me, number ni hiyo. Otherwise the links to my other social media accounts ziko hapo. So leo nataka tuongelee kuhusu Harmonize. That is a short history of me. It will help you in case you want to be motivated, you want to just tia bidii, one day you'll succeed, yeah. So I want to talk about leo nataka tuongelee wasanii kadhaa. I want the video to be longer and we end this topic. I want to introduce another content yenye itakuja, itakuwa ni elimu ya nyota. Yeah, elimu ya nyota. Nataka watu waelewe nyota zao, their letters, Kwa nyota and whatever, cress ya jinsi ya kusafisha nyota, vitu kama hivyo, yeah. So for now nataka tumalizie, tutaongelea Harmonize, tuongelee Nandy na Billnass, tuongelee Marioo, tuongelee Jay Melody, tuongelee Baraka the Prince, tuongelee all of them. So tukienda na haraka haraka, tukianza na Nandy na Billnass walianza kudate kitambo. Hata kuna wakati Billnass aliexpose nudes za Nandy, wakakosana. Yeah, ndoa yao imekuwa na misukosuko and every serious relationship lazima ikuwe na misukosuko, watu waachane, watu warudiane, yeah, kitu kama hiyo. So Nandy ako give up na Billnass hadi wakaoana, sasa wako na mtoto mmoja and they are both rich. Yeah, they are managing their lifestyle. Yeah, najua lifestyle yenye unaishi inategemea na mfuko wako. Yeah, personal ukiniona nimeparara, it's not because I don't have that money to flex. Yeah, I think I can say like that. So Big Boss Mtoto, I want us to talk about Nandy, nyimbo zake zenye zilitrend tunajua ni kuna hii Oh Sugar, kuna Totorimi, kuna ile ingine aliimba na Alikiba. Mwanzo Nandy akiimba na Alikiba ama Aslay, nyimbo zinaenda viral. Yeah. So tukitoka kwa Nandy tunaenda kwa show zenye zimejaa ni ile show yake ya Kenya, show zake zingine nyingi nyingi. Tukitoka kwa Nandy tunaenda kwa Harmonize. Harmonize pia amekuwa akifanya vizuri kwa industry yake. Nyimbo nyingi zake zimeenda viral, kwa Ngwaru nini, nyimbo nyingi tu zimeenda viral, yeah. Amekuwa akipiga show nyingi sana. Yes guys, so as I was telling you guys, vile nilikuwa nawaambia kwamba Harmonize amekuwa ametoa ngoma nyingi kalikali and tunazijua zote, Kwangwaru, Shomi, Ainama yake na Diamond na Burna Boy. Ametoa ngoma nyingi sana Harmonize. Ametoa ngoma na Bobby Shmurda, akatoa ngoma na Bien, akatoa ngoma na hajatoa na Jay Melody, akatoa ngoma na Nandy, akatoa ngoma na yaani ametoa ngoma nyingi. So Harmonize is a beast in this industry. Then tukitoka kwa Harmonize tunaenda kwa Marioo. Show zake zenye zimejaa ni kuna ya Kenya, Tanzania, Uganda, America. Yeah, amepiga show nyingi Ottawa, whatever. Tukitoka kwa Harmonize tunaenda kwa Jay Melody na Marioo, wote wamepiga ngoma nyingi nyingi. Marioo ametoa episode mbili najua EP mbili, na huyu mwingine akatoa EP mbili pia, akatoa EP tatu huyu Jay Melody. Yeah. Tukitoka kwa show zenye anapiga show nyingi Tanzania, hizo anapiga mwingi. Baraka the Prince amepiga ngoma kali kali. Eh? If you have not listened to Baraka the Prince, just go search Baraka the Prince on your YouTube. Go listen to his songs. Once hizi songs zake za kitambo kitambo, zilikuwa zina touch mbaya sana. Kulalama kufuru, lakini naona ndo naupoza moyo. Upendo wako sawa na ng'onda kihubiri, nilipokuthamini nikakupa moyo, hata kupenda sikufikiri, kila kikubali kwa babake. Yeah. So iko hivyo. Baraka the Prince pia is a beast in this industry. We always appreciate him. Na mimi mwenyewe napenda ngoma zake sana. Mwingine ni nani? Kontawa, moja ya kitu nikipendacho jamani nicho. Haya, Kontawa, kutoka kwa Kontawa tunaenda kwa Ndaro na Steve Mweusi, au pia ni wasanii wakali tu. I think now watu wameisha. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. I don't know who else should I talk to about. Otherwise, nawapenda sana. Keep subscribing, keep watching my videos. Road to 11K subscribers. Yeah. Kwaherini sana, nawapenda sana. Bado mnaona nimeparara, nitaona ipo siku Mungu atafungua njia, tutaendesha hadi gari. Yeah. So guys, I will not forget your support. Nawapenda sana. Goodbye. Thank you for kuvumilia uchukue time yako unisikize. Yeah, that's not an easy thing to attract someone attention. Goodbye.
Hello guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Boss Mtoto from Ukunda Diani, Crest Security Service guard at Willow hapa Diani Beach, Beach Road, yeah, mahali panaitwa Willow. Kuna nyumba, kuna mahali kuna jengo linajengwa hapa, naliona hilo ya tunabomoa hiyo tuweke tena, tujenge tena kitu kingine, yeah. So I'm a guard hapo, nashikilia under Crest Security Services Company, yeah. My social media handles zote ziko hapo, link ziko hapo kwa group not group, YouTube description. Yeah, you can just click on them if you want to communicate me through YouTube, through WhatsApp, through Instagram, through TikTok, through Twitter. Yeah, you just click one of it and tutaongea. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel, Road to 10K subscribers. Tuko karibu kufika 10K subscribers. Imagine tuko na less than 170K. Yeah? Not less than one, less than 180K. Wamebakia 180, not 180K, less than 180 subscribers remaining. Less than. Imagine we are heading there na imani tutafika, yeah. So guys, thank you also for watching my videos. Thank you for participating in whatever. Thank you for contributing in whatever way, yeah. Kama umewatch, kama umeshare, kama umesubscribe, kama umelike, thank you so much. Thank you so much. May God bless you. Yeah. So guys, today I want to talk about Rayvanny. Niliwaambia in the next video will be about Rayvanny na nyimbo zake zenye zilisumbua sana na show zake zenye zilijaa sana zikasumbua mtaa wote huo. So for those who don't know Rayvanny, Rayvanny is an artist from Tanzania. He was once registered under WCB, that is Wasafi Classic Baby label. Yeah. Rayvanny is a father of one, yeah, na is a husband of many. Ameoa wasichana wengi kama Paula, kama kina Gucci from Nigeria. Ametembea na wasichana wengi, but now is a husband of Faima, yeah. Husband to Faima, yeah. Rayvanny also is a celebrity, well known Africa, East Africa, America, wanamjua Rayvanny, yeah. So Rayvanny is a well funded being ambaye amejijengea jina yake vizuri, and all that is because of holding strong social media accounts. Kuna social media accounts zingine deadly deadly ziko na subscribers wa kutosha, yeah, na followers wa kutosha. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. I just want us to talk about him. And the last videos we talked about Diamond Platnumz, Zuchu, then we talked about MBOSSO. Kama hujawatch unaweza enda ukawatch hizo videos. That they are just interesting, yeah. Kuna video zingine, ni video zingine tu interesting ambazo zinaongelea Zuchu, Diamond, MBOSSO. Ukienda tu utaona. I think I've arranged them, nimezi group zote kwa column moja, playlist moja yenye inaitwa Boss Mtoto Talks About Musicians. So ukienda ukiangalia hiyo playlist kwa YouTube channel yangu utaona tu Boss Mtoto Talks About Musician. Yeah. So thank you guys. Keep watching, keep subscribing. Enda uangalie, tulisema Zuchu nyimbo yake ilisumbua sana ni Kwikwi, Sukari na show zake zilisumbua sana ni za Kenya, Tanzania. Diamond tukasema nyimbo zake zenye zilisumbua ni The One, Jeje, Naanzaje, Unisumbui, unaona? Yeah. So na show zake zilijaa ni ile America, ile sijui Washington DC ama ni wapi. Yeah. So about MBOSSO tulisema alisumbua sana Mombasa, sijui ni Mombasa ama Kilifi, ile show yenye alijaza mpaka akabidi ametumia boat robots to reach the stage, yeah. Na nyimbo zake zenye zimesumbua ya kwanza ni Power. Power, Power, naishiwa Power. Yeah, Power ilisumbua sana. Pia amesumbua na Kako Fine, kila nikikaka kwenye line tilalila, unaona. So I don't want to talk about more about the past musicians wenye tumeongelea. So today is all about Rayvanny. So I want to sing for you a small part of Rayvanny songs, then tuendelee na yeye. Yeah. So there's this song yenye inasema Mola amenipa sauti niimbe na kuimbia wewe, my woman of my life, baby mama, nakupa mabawa fly, nani atata pinde uzuri wako wewe, my material wife, hauna drama, ende kwa mwingine why, jo mapenzi na kipime, uone dhahiri upendo wangu, sije kunitupa wewe, ah, wewe sina mwingine na sitobadili chaguo langu, moyo wangu nakupa wewe, ah, we chocolate color, nywele laini, lips mafuta na zina shine, leo za kung'ara, you designing, thanks to the God now you are fine, you are mine, tusema pwani ya mabara kote fine, ukitoka out tukanywe wine, figure 8 kinara sio 9, unapenda Wasafi tukakusaini, wendo mama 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 la mama ndo mama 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 la mama eh. Alafu kuna ile ingine, nimeanza safari ya penzi na wewe, usinikatishe eh. Mungu mwema Baba, mbali atufikishe eh. Mimi binadamu nakosea, kiteleza usihuzunike milele mwanadada, nikifa unizike. Kutoka uvungu wa moyo wangu, tamka ni wewe, taswira pekee ndani ya ndoto zangu mama, mfariji pekee nikiwa na chozi langu mama, ni wewe, imenishinda siri kifuani mwangu mama, nikupeleke nyumbani kwetu mama, ukaone na ndugu zangu baba, nikupeleke nyumbani. Aya, achana na hiyo. Kuna hii usidate na njonjo za mapenzi, mcheko bandia unasetenji shaona unaibiwa eh? Alafu kuna pochi nene, pochi nene, wakizingua si tunakata mapene, pochi nene, pochi nene. Alafu sasa kuna hii ya kama umemchoka tuachie sisi, nasemaje? Tumle mpaka mifupa, sisi ndo mafisi. Najua na madeni na matatizo ya kodi, ila pesa ya chuma na fisi sikosi. Najua na vipene babake. Alafu kuna ainesa nesa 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 ainesa nesa. Alafu kuna pararara pererere pararara. Alafu kuna nao wai naoa naoa naoa. So Rayvanny amepiga ngoma nyingi and Rayvanny is the beast for real. Rayvanny ameshikilia mziki wa Tanzania sana kwa sababu kuna nyimbo zake za kitambo ukizipiga saa hii, ukichezesha tu hiyo playlist, it's just some sweet music, yeah. Thank God Rayvanny is a beast, yeah, hatuwezi pinga. So thank you guys for subscribing. Nyimbo zake zenye zilisumbua sana ni hiyo kama utani ameimba kama hiyo Naoa, kuna ile collab yake na MBOSSO Mia Mon Amour, kuna ile Hanaga CV ya kuwachika, aliwaacha wote alokuwa nao before, mikono yake sea kupika ya kunishika shika na kunihesabia do, kuchelea ametulia. Aya, whatever. So ameimba nyimbo nyingi, go search, enda kwa YouTube channel yake utaona nyimbo zenye za Rayvanny zimesumbua, The One, kuna Number One, ni nyingi. So ako na nyimbo nyingi sana zimesumbua. Show zake zilisumbua, kuna ile yake ya Kenya, kuna ile yake ya Uganda, kuna ile yake ya Tanzania, kuna ile yake ya Ethiopia, yeah, kuna ile yake ya Angola. Ako na show nyingi, yeah.
So thank you for subscribing to my YouTube channel. My WhatsApp number 0111535 444, 0111535 444. In case you want to talk to me, you want to a collaboration, you want to do anything you want to discuss with me, I'm ready. Any advice, yeah. But I'm not looking for a manager. Staki manager, staki mtu yote atamanage account yangu. I'm good like this, yeah. Mi sitaki kumanage account, sitaki. I'll just nitang'ang'ana peke yangu, yeah. 0111. Hapo mbele probably njia zikifunguka, I look for a group at least we start some acting, yeah. But for now, let's managers watakuwa harsh, waanze kumanage account, then you won't enjoy the privileges, yeah. Niwaambie bado tuna contribute pesa ya kununua kamera. 0111535 444. If you feel like you can buy for me a camera, hiyo namba unaweza ipiga, unaweza itext WhatsApp, unaweza tuma text, whatever. Whatever you can do it, whatever. If you feel like contributing some money, unaweza tuma tu. Yeah, you can say, "Boss Mtoto, that is a 50K for you, just buy a camera, record with it," yeah, and I'll appreciate you. Otherwise guys, thank you for subscribing na nawapenda sana. Inshallah uko mbele mbele. So road to 10K subscribers. Keep subscribing, keep sharing the link, and let's meet in the next video. Itakuwa ya Nandy na Billnass, wote tutawa combine pamoja, Nandy na Billnass, yeah. So thank you and inshallah kesho Mungu akipenda tutapata video ingine, yeah. I'm still single, kama unatafuta mtu mimi niko, ama nimewambia niko Diani Ukunda, yeah. Thank you guys, goodbye.